Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie swali la isimu jamii katika karatasi ya pili mwaka 2009. Liliuliza majukumu matano ya Kiswahili kama lugha ya kitaifa na kimataifa. Kwanza tuanze na Kiswahili kama lugha ya kitaifa. Nambari ya kwanza, Kiswahili uhifadhi. Kiswahili ni hifadhi ya amali na utamaduni na ustaarabu wa taifa nzima. Yaani hapa tuna maana gani? Kuwa makabila yote ya Kenya hutumia Kiswahili kama lugha inayounganisha kote nchini. Kiswahili kama lugha ya taifa vile vile kama lugha rasmi nchini Kenya hutumiwa katika shughuli zote za kuendeleza taifa kama vile biashara, siasa, elimu, bungeni, sheria, sera na dini. Kwa mfano, lugha ya Kiswahili ndiyo lugha ambayo hutumiwa zaidi katika sehemu nyingi za kuabudu nchini Kenya. Pili ni hifadhi ya kumbukumbu za kihistoria. Yaani Kiswahili hutumiwa kuhifadhi kumbukumbu za kihistoria. Kwa mfano, kuna vitabu vingi vilivyoandikwa kwa Kiswahili kuhusu vita vya Mau Mau, yaani wakati wa uhuru wa Kenya, na vile vile vita vya Maji Maji katika kupata uhuru wa Tanzania, na vingine kuhusu utawala dhalimu wa Rais Idi Amin Dada wa Uganda. Kiswahili kutumika kukomesha na kusitisha ukabila. Hivyo nchi ya Kenya na Tanzania zimeamua kutumia Kiswahili kama lugha yao ya taifa. Lugha ya taifa huwa na lengo la kwanza la kuunganisha watu wa taifa moja kuwa wakajiona kama watu wanaoishi pamoja wakiwa na lengo moja na hatima sawa. Hivyo Kiswahili kimeweza kuyaunganisha makabila 42 ya Kenya na zaidi ya 200 ya Tanzania kwa kurahisisha mawasiliano katika nyanja mbalimbali kama biashara, dini, siasa, utamaduni, elimu na zingine nyingi. Kiswahili ni kitambulishi cha watu wa Afrika Mashariki. Hivyo nchi za Afrika ya Mashariki zimeamua kutumia Kiswahili kama lugha yao ya mawasiliano na ya kuwatambulisha kote ulimwenguni. Hatua hii imerahisisha kuendeleza na kustawisha biashara kati ya makabila mengi katika eneo la Afrika Mashariki kwa kuleta umoja, amani, udugu na ushirikiano. Tano, Kiswahili hutumika katika sherehe za kitaifa. Hivyo Kiswahili hutumiwa na viongozi kutoa hotuba katika sherehe za kitaifa ili ujumbe uweze kuwafikia wananchi wengi. Ukweli ulio mgumu kuamini ni kwamba Wakenya wengi yapata 70% hawajui wala hawaelewi Kiingereza. Ndio maana kila mara baada ya rais kutoa hotuba yake ya Kiingereza katika sikukuu ya Leba, Madaraka au Jamhuri, yeye huangazia tena mambo muhimu kwa Kiswahili, jambo ambalo huifanya Kiswahili kwa lugha muhimu sana nchini. Pia Kiswahili ni chombo cha utangazaji, ajira, burudani, sanaa, mawasiliano na umoja wa kitaifa, na wapa watu hadhi na staha. Kiswahili hutumika katika utafiti na ni kitambulisho cha utaifa au hadhi na staha miongoni mwa mataifa mengine. Ni kigezo cha kuchunjia wanaojiunga na vitengo mbalimbali, kukuza uzalendo na hutumiwa katika uandishi au uchapishaji. Kwa hivyo nacho Kiswahili kama lugha ya kitaifa. Kwanza, Kiswahili kimeleta umoja miongoni mwa watu mbalimbali kwa kuleta ukuruba, ushirikiano na utangamano wa watu duniani bila kujali rangi, taifa au bara. Mfano, Wazungu, wa Yemeni, Wahindi, wa Kongo, Wakenya na Watanzania wakikutana hujumuika pamoja kwa urahisi kwa kuzungumza Kiswahili. Kiswahili kimeungana na lugha zingine kuu duniani kama nguzo za utandawazi. Hivyo lugha hizi zinasaidia kusambaza mambo ulimwengu mzima kwa haraka kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani ile ambayo tunaita teknohama. Kwa hivyo teknohama na faida nyingi, kwa hivyo huweza kupitisha maarifa kuhusu nyenzo za kuzalisha mali kwa kasi na kwa idadi kubwa ya watu kupitia Kiswahili. Tatu, Kiswahili kinatumiwa kufanyia utafiti. Vyuo vingi duniani hutumia Kiswahili kufanyia utafiti. Kwa mfano, vyuo vikuu vya Ohio, Bombay, Copenhagen, Gothenburg na vingine vingi. Kiswahili kimepewa sehemu kubwa katika mitaala ya vyuo hivyo. Nne, Kiswahili kimetumiwa kuendeleza mawasiliano ya biashara kati ya nchi za Afrika Mashariki, yaani Wakenya, Watanzania, Waganda.
wa Rwanda, wa Burundi na hata wa Kongo. Tano, Kiswahili kimeendelea kudhihirisha sifa zake kama lugha ya Kiafrika iliyoendelea zaidi duniani. Lugha hii inasikika katika vyombo maarufu vya habari kama BBC, VOA, Radio China, Sauti ya Ujerumani na Washington. Idhaa hizi husaidia watu wanaotumia Kiswahili kote ulimwenguni kuelimika, burudika na kujijuza habari kemkem. Kwa hivyo Kiswahili kinachotumika huwa sanifu na idhaa hizi pia huajiri kazi watu wengi na kuongeza dhamani na umuhimu wa Kiswahili. Sita, Kiswahili ni chombo cha mawasiliano katika mikutano ya kimataifa. Saba, hutumika katika uandishi wa magazeti au majarida, kuandikia na kutafsiria maandishi au sanaa, kusambazia au kukuzia utamaduni wa Mwafrika. 10, hutumika katika burudani. 11, hukuza lugha zingine za Kiafrika kimataifa. 11, hukuza lugha zingine za kimataifa kama vile Kiingereza, Kichina, Kirusi na kadhalika. 12, hutumika katika kukuzia michezo, kukuza amani, kusawazisha watu wa mataifa mbalimbali, hutumika katika sherehe za kimataifa. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.